Ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele.
Naam, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima, lakini pia nitoe shukrani kwa waandishi wa habari na vyombo vya habari vyote ambavyo vimekusanyika hapa na kunisikiliza mimi Babu Simba, mtu mwenye Simba yake, mbabu na nusu. Siku nyingi nilikuwa sikuongelea kuhusiana na timu yangu. Maswali yamekuwa ni mengi kuniuliza kwa nini Babu Simba ipo wapi, lakini muda mwingine uko na mambo hayaendi, utakuwa kidogo nitata kwa babu. Sawa. Sasa leo nimekuja hapa nataka niongee na mashabiki wa Simba na hata mashabiki ambao sio wa Simba, mbavu na nusu. Sasa ni mwandishi wa habari, nyinyi lengo lenu au lengo langu mimi mniulize maswali kuhusiana na Simba yangu. Nashukuru na nakaribisha maswali. Karibuni sana.
Babu Simba, kuna maswali.
Uliza.
Bwana vipi, naona msimu huu mmekosa makombe. Mmejipangaje na msimu mpya na tatizo ni nini?
Kwanza nikianza kwenye mipango. Mipango ipo. Na kukosa makombe sio kushindwa, kwa sababu siku zote kwenye mpira kuna kupoteza, na sio sisi tu. Kuna timu kubwa kama Real Madrid, sijui Man U, Arsenal zinapoteza. Sasa nataka niweke sawa hili kwanza kwa mashabiki, msichukulie Simba kitu cha mchezo. Tena naomba mnielewe, pumbavu na nusu, nadhani mnanijua vizuri. Simba hatujapoteza kwa sababu Simba ni washindi wa pili kwenye ligi ya Tanzania NBC. Na mmeona balaa. Lakini tukizungumzia kuhusu mipango, tuna mpango wa kusajili kikosi kipana. Tumegundua matatizo yako wapi. Kwa hiyo tuna mpango wa kusajili kikosi kipana. Bila shaka msimu ujao tunarudi tena Simba ile, nadhani mnaijua. Endeleeni maswali.
Sawa sawa, kuna baadhi ya mashabiki wa timu tofauti wanasema kwamba ukiweka Simba na jiwe ama na nazi, yupo lazi achague nazi, ashabikie nazi kuliko Simba. Hiyo naliwekaje hilo?
Alafu nyinyi pumbavu. Msema nyinyi waandishi wa habari mmekusanyika hapa kazini kunichokonyoa, si ndio? Basi msema maswali yaani maana nyinyi mnachukulia Simba kitu cha mchezo, si ndio?
Ni mashabiki wa timu baadhi.
Mashabiki gani? Upuuzi mtupu. Simba ni klabu kubwa Afrika. Ukizungumzia East Africa, klabu namba 1 ambayo inawakilisha kwenye Champions League, Simba. Masuala mengine ni mistake tu. Sasa achana na mashabiki ambao wanaongea upuuzi upuuzi, wasijue nyinyi wana mpira. Sinaelewana sijui.
Sawa sawa.
Simba sio timu kushinda baki bahati bahati. Kucheza na timu iliyoshuka daraja, kucheza na timu sijui imepoteza, ndio mnashinda shinda, baadaye ndio mnafanya na Simba. Mseme maswali yenye akili bwana.
Sawa sawa.
Babu Simba, kuna swali hapa.
Uliza.
Inasemekana kwamba timu yenu ya Simba hamwamini kocha wenu. Kwa nini?
Swala la kocha, kusema kweli muda mwingine yule kocha naye mambo yake anajua mwenyewe. Tena nashukuru kwa swali lako, nataka niweke sawa hili. Yule kocha muda mwingine anatuvuruga kwa sababu ana kikosi kizuri. Kuna mchezaji kama Moses Phiri, kuna mchezaji kama Zako Banda, Augustine Okla. Hao wachezaji wote ni wazuri. Sasa unapoweka benchi wachezaji alafu upate matokeo, unaonekana kama vile huna akili. Kwa hiyo kocha sio kama tunamfukuza, lakini tunamwangalia angalia. Tukimwona tumuelewi kama kawaida yetu, tunafukuza, tunaingiza. Simba ndio timu ambayo tunaweza kumleta hata Mourinho pale Simba. Una swali mama?
Babu Simba, kuna swali lingine.
Uliza.
Ukizungumzia timu nyingine, timu ya Yanga, ni mchezaji gani ambaye unayempenda unatamani asajiliwe kwenye timu yenu ya Simba?
Yanga. Swala la kumpenda hapana, ila tukizungumzia labda kujituma tu. Yaani mimi nipende mchezaji wa Yanga, sina akili, pumbavu na nusu. Yaani mimi mtu wa Simba nipende mchezaji wa Yanga, ila tukizungumzia kujituma, umeelewa? Yanga kuna wachezaji wanajituma. Tukizungumzia kama nani huyu mwenye rasta huyu nani?
Mayele.
Mayele. Football mzuri sana, anapiga mpira vizuri. Alafu sasa kingine walichokifanya Yanga, kwa mganga anapelekwa Mayele peke yake.
Yaani Mayele ndo mtu anaenda kwa mganga peke yake, wanampiga ndimu, wanampiga ndimu. Yanga ikifungwa ikitaka matokeo Mayele. Bila Mayele hakuna Yanga. Lakini Simba Saido piga mpira ndani, Chama ndani, Baleke ndani, Manula kipa kumbe. Yaani kila mchezaji pumbavu na nusu. Hiyo ndio timu sasa. Alafu ulizeni maswali yenye akili sawa?
Babu Simba, kwa nini unaamini Mayele pekee ndo anayepelekwa kwa waganga?
Uliza. Alafu wewe kwa Yanga pumbavu na wewe Yanga. Mimi maswali toka bila.